Kila mtu yupo katika field yake, kila mtu ana field yake ambayo anaitumikia kwenye haya maisha. Na mtu anapoamka asubuhi, unaenda kwenye kazi, lakini hiyo kazi inakuwa katika field fulani, upo kwenye industry fulani, upo yani katika kazi, kila kazi ina field yake. Unaona? Mfano unakuwa upo kama wewe ni mjenzi, unakuwa upo kwenye field ya ujenzi, mambo ya engineering stuff. Wewe ni daktari, upo kwenye health field. Wewe sijui ni mwalimu, upo kwenye education field na zinginezo. See? So, powerful rule of becoming better to your field, kanuni bora ya kuwa bora zaidi katika field yako au eneo lako la kazi is that powerful rule is that lead or learn at least 30 minutes up to 60 minutes or 1 hour per day about your field. Jifunze kitu kipya kutoka kwenye field yako at least dakika 30 hadi lisali moja kila siku. At least dakika 30 hadi lisali moja kila siku. See? Kama wewe ni mjenzi, jifunze mbinu mpya. Let's say unaweka tiles, jifunze mbinu mpya za kuweka tiles ili uonekane wa kisasa zaidi. Jifunze aina tofauti tofauti za tiles. Kama wewe unafanya installation ya taa kwenye majumba yako, sijui unafanya interior designing, jifunze vitu vipya at least nusu saa kila siku. Hii itakusaidia sana, utaonekana mpya kwenye soko na kwenye dunia ya sasa. Knowledge ambayo ulikuwa nayo leo haiwezi ikatumika kesho, ilikuwepo jana haiwezi ikatumika leo. Kwa hiyo dunia sasa ina change, inabadilika, mabadiliko yanahitajika. Kwa hiyo tumia 30 minutes up to 6 minutes, 60 minutes rule ili uweze kupata knowledge mpya. Upo kwenye field sijui ya kipodozi, unauza vipodozi, jifunze vipodozi gani vinavyo trend kwenye soko lako au vinavyo trend duniani, vitu gani vinavyotoka, vitu gani best for your customers skin, your customers hair, your customers what they need. Yeah. Nadhani hiyo rule ya kujifunza at least dakika 3, dakika 30, I mean dakika 60, I mean au zaidi kila siku itakufanya unakuwa mpya kila siku, unaonekana wewe ni wa tofauti. Thank you for watching. Thank you more. Please subscribe, follow me, like, comment and share. Hiyo itanisaidia sana, itanipa nguvu ya kutengeneza video zaidi. Thank you.